Naam, katika uchambuzi wa habari kwa wiki hii jicho letu linaanzia kule nchini Tanzania ambako nesi adaiwa kukamatwa na dawa za kulevya. Hiyo ni mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa ya kulevya DCEA imesema katika kipindi cha Januari hadi Mei imeweza kukamata takriban kilo nyingi za dawa za kulevya na kuzuia kuingia kwa kilo nyingi ambazo na ni kama vile lita 85 za kemikali bashirifu nchini. Vile vile mamlaka hiyo imesema kumkamata nesi kutokana na kudaiwa kuwa na kiwango kikubwa cha dawa za kulevya aina ya heroin. Kamishna General wa DCEA Gerard Kuseya alitoa takwimu hizo jana siku ilikuwa ni siku ya Jumapili alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu operesheni walioifanya ya ukamataji wa dawa za kulevya katika kipindi cha miezi mitano. Kamishna General Kusaya alisema kati ya kiasi hicho cha dawa za kulevya walichokamata heroini ni kilo 174.122 zilizohusisha watuhumiwa 6 ambao kwa sasa wamefikishwa mahakamani. Nazo nyumba za ibada maeneo ya starehe yaongoza kwa kelele, NEMC yasema. Katika Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC imebaini kuwapo na nyumba za ibada na maeneo ya starehe yanaongoza kuwalalamikiwa kuwa kinara wa kelele. Akizungumza leo kwenye warsha ya maofisa mazingira wa mkoa na wilaya jijini Dodoma, meneja wa uzingatiaji wa sheria na ufuatiliaji kutoka NEMC Ndimbumi Mbonenke amesema siku za hivi karibuni kumekuwapo na kero kubwa ya kelele kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Amesema tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana, tukiyachambua hayo malalamiko ya kelele mengi ni kutoka kwenye baa na nyumba za ibada, kiasi ni kutoka kwenye viwanda, hasa vile vinavyotumia teknolojia ambazo sio nzuri, amesema. Naye Dr. Kiruswa aielekeza GST kufanya utafiti wa madini Longido. Katika habari hiyo ni taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania GST inatakiwa kufanya utafiti ili kujua aina za madini yaliyopo katika maeneo yenye shughuli za uchimbaji mdogo wa madini wilaya ya Longido. Wito huo umetolewa Juni tarehe 4 mwaka 2022 na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa wakati akifunga semina ya siku mbili iliyotolewa kwa wazee wa mila na wataalamu wa Wizara ya Madini iliyolenga kuelimisha na masuala mbalimbali yanayohusu sheria ya madini, uchimbaji, usimamizi wa mazingira na wajibu wa migodi kwa jamii katika maeneo ya uchimbaji wilayani Longido mkoa wa Arusha. Dr. Kiruswa amesema hayo baada ya kupokea maoni kutoka kwa wazee wa mila, wadau, wafanyabiashara na wachimbaji wadogo wadogo wa madini kuwa wanachimba kwa kubahatisha. Amesema GST imetakiwa ifanye utafiti wa kutosha katika wilaya ya Longido, hususan katika eneo la Matare yanapochimbwa madini ya uranga ili kuondokana na uchimbaji wa kubahatisha. Amesisitiza kuwa wanakosa taarifa za kijiolojia ya maeneo hayo ili wachimbe kwa tija, na baada ya wao kuwa wamepata elimu na wanajua taratibu zilizopo, nitatoa wito kwa GST wafanye haraka na wafike kufanya utafiti ili kujua kuna aina gani ya madini na ikiwezekana watengeneze rami ili wananchi waone maeneo yenye rasilimali mbalimbali, amesisitiza. Na katika mkutano mkuu Kigamboni wa ACT Wazalendo wameweza kusema tutamwandikia Waziri Mbarawa kuhusu kadhia ya vivuko na daraja la Kigamboni.
Hiyo ni majuzi kwenye mkutano mkuu wa Kigamboni, ACT Wazalendo walisema tulizungumzia kadhia ya vivuko na daraja la Kigamboni. Hali bado ni mbaya sana, na msemaji wetu wa uchukuzi atamwandikia Waziri Mbarawa kumtaka achukue hatua. Kama hakuna litakalofanyika tutamtaka awajibike, katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu alisema. Nao wazee wa mila wachimbaji waelimishwa fursa na sheria ya ushiriki sekta ya madini. Ni kwa mafunzo kwa wachimbaji na wazee wa mila yamelenga kutoa elimu katika masuala mbalimbali yatakayohusu sheria ya madini, uchimbaji na usimamizi wa mazingira katika maeneo ya uchimbaji ili kutambua taratibu za uwekezaji katika madini ikiwemo jinsi ya kupata leseni, uchimbaji bora na utunzaji wa mazingira. Hayo yamebainishwa jana Juni tarehe 3 mwaka 2022 na mkuu wa wilaya ya Longido Nurudini Babu wakati akifungua mafunzo ya siku mbili yanayotolewa na wataalamu wa Wizara ya Madini mkoani Arusha. Mafunzo hayo yatawasaidia kupata uelewa mpana wa shughuli zinazofanyika katika sekta ya madini na kupata elimu itakayowawezesha kupata maeneo kwa ajili ya uchimbaji, alisema. Babu waliwataka watumie mafunzo hayo kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya madini kwa kupata elimu inayotolewa na wataalamu kutoka Wizara ya Madini ili wapate elimu kwa manufaa ya wachimbaji wadogo wote nchini. Tunamnukuu, walisema, ninawataka mtumie mafunzo haya vizuri, waelewe, waulize maswali walionayo pale ambapo hawapaelewi, ili wakitoka hapa watakuwa na elimu itakayowasaidia katika uchimbaji, alisema. Naye makamu wa urais wa Zanzibar Othman atoa wito jamii kufanya usafi, kupanda miti, Zanzibar iwe ya kijani. Huyo ni makamu wa kwanza rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman leo hii Juni tarehe 4 mwaka 2022 ameongoza zoezi la kufanya usafi katika maeneo yanayoizunguka hospitali ya wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba. Katika tukio hilo, Othman ametoa wito kwa jamii kujikita katika kufanya usafi wa mazingira yao pamoja na upandaji wa miti ili kuridhisha Zanzibar ya kijani. Naye mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Kathibu Haji amesema wilaya yake imepanga utaratibu maalum wa zoezi la usafi katika maeneo ya mkakati yakiwemo Konde, Makangare, Tumbe na Micheweni kwa kila mwisho wa mwezi kwa lengo la kudumisha usafi wa mazingira. Zoezi hilo ambalo ni sehemu ya shamla shamla za siku ya mazingira duniani yanayoadhimishwa kila Juni tarehe 5 ya kila mwaka limewahusisha viongozi wa serikali, vyama vya siasa na wananchi mbalimbali, akiwemo afisa mdhamini ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Hamed Abubakar. Nayo benki ya NBC yatoa gawio la shilingi bilioni 14.5 kwa serikali. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amepokea gawio la shilingi bilioni 4.5 linalotokana na uwekezaji wa serikali ndani ya benki ya NBC. Serikali ina miliki asilimia 30 ya hisa za benki hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, Dr. Nchemba alipongeza benki ya NBC kwa kutoa gawio kwa serikali na kuakisi mafanikio ya sera ya ubinafsishaji ya serikali yaliyolenga kubinafsisha mashirika ya umma ili kuyaongezea tija na ufanisi. Serikali inajivunia mafanikio ya benki ya NBC kwani benki hii ni moja ya mashirika ya kwanza kabisa kubinafsishwa nchini, na gawio hilo la shilingi bilioni 4.5 mnalolitoa leo ni zaidi ya mara tatu ya gawio mliotoa mara ya mwisho. Hiki ni kinaashiria tosha Kwa serikali kuwa benki yetu ya NBC ipo katika mstari sahihi, alisema Dr. Mwigulu Nchemba. Waziri Nchemba pia alipongeza benki hiyo kwa matokeo mazuri ya fedha ambapo alipata faida ya shilingi bilioni 60 ambalo ni ongezeko la asilimia 702 kwa matokeo ya mwaka 2020. Vile vile Waziri Nchemba alipongeza jitihada za benki ya NBC katika kuchangia maendeleo ya taifa ikiwemo ulipaji wa kodi ambapo mwaka jana ililipa jumla ya shilingi bilioni 20 kama kodi. Na pia tunamnukuu, walisema, napongeza sana mchango wenu katika uchumi wa taifa. Hakika nyinyi ni mfano wa kuigwa. Uwekezaji wenu katika jamii umekuwa chachu kubwa ya maendeleo. Hivyo napongeza sana sera yenu katika msaada kwa jamii ikiwemo uwekezaji katika ligi ya soka ya mpira ya NBC Premier League na uandaaji wa mbio za NBC Dodoma Marathon ambazo zinalenga kukusanya fedha za kusaidia mapambano dhidi ya saratani ya kizazi kwa wanawake, alisema Dr. Mwigulu Nchemba.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.